Siasa ile ambayo mtu amekomaa haongei vile anaongea.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametoa msaada wa mbuzi 500 kwa waumini wa dini ya Kiislamu hapa Nairobi ili kusherehekea siku kuu ya Eid al-Adha. Akizungumza katika bustani ya Uhuru, Sakaja ameeleza kujitolea kwake kuunganisha wakazi wa Nairobi kupitia utoaji wa huduma. Aidha, ametumia fursa hiyo kuwahimiza viongozi wa Nairobi kutekeleza ahadi walizowapa wakazi wakati wa kampeni na kujiepusha na siasa za kikabila.
Sisi tunashukuru sana vile unasimamanga na Waislamu wa Nairobi bila kupagua, bila kubagua kala, dini na watu wote kufanyia uhaki na usawa. Na hiyo ndio ile Nairobi tunasema tuishi pamoja na taifa yetu la Kenya, tuishi undugu na amani na pamoja. Ndio vile leo unaona Waislamu wote wanasherekea na Wakenya wote tuwe tunasherekea ile example mzuri gavana wetu wa Nairobi Johnson Sakaja ametupea.
Adha is a very, very important celebration ya kuchinja, ambapo it is about sacrifice, it is about God's providence, and it's about sharing. So I opted to give a gift to our Muslim brothers and sisters. We have hundreds of goats, I think around 500 or so, that we're giving to each and every part of the city. Tafadhali na watuma kote ambapo mtaenda, mpeane salamu zangu, mpeane zawadi hii, mwambie jamii na jamaa nzima ya kwamba nawapenda na walombo tof na wadhamini na muwe na Eid Mubarak. Asanteni sana.
Naam, tukiachana na sherehe za Eid al-Adha, sasa tuangazie siku ya kimataifa ya kina baba. Wanaume wameshauriwa